Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Kikanda na Kimataifa, Dr. Augustine Mahiga amesema Tanzania haijafikia hatua ya kujitoa katika Mahakama ya Kimataifa ya Makosa ya Jinai ya ICC iliyoko The Hague, Uholanzi, bali hairidhishwi na utendaji kazi wa mahakama hiyo. Dr. Mahiga amebainisha hayo jijini Dar es Salaam wakati akitoa tathmini ya utendaji kazi wa wizara hiyo katika siku 100 za uongozi wa Rais Dr. John Magufuli, ambapo amesema msimamo wa nchi zinazounga Umoja wa Afrika AU ni kutoridhishwa na vitendo vya ubaguzi vya mahakama hiyo na kutaka yawepo maboresho.
Sisi kama Tanzania tumelalamikia huo ubaguzi huo, tumelalamikia mfumo wa mahakama kama unavyojitokeza kwamba baada ya experience hii kuna vipengele fulani lazima vitazamwe upya, na tumelalamikia ugumu wa Security Council kufikiria maombi yetu na kwamba walegeze na wafikirie vitu kwa ulegevu zaidi. Lakini hatujafika mahali sisi kama Tanzania kusema tunajitoa kwenye mahakama hiyo, maana tunadhani bado kuna nafasi. Lakini hili swala nina hakika litaendelea kuja kwenye Umoja wa Nchi za Kiafrika, litazungumzwa tena. Lakini hayo mageuzi ndani ya mahakama hii sisi Tanzania tutayasimamia, na wanasheria wetu watushauri, watupe nini kinaweza kufanyika. Kwa bahati nzuri, kesi ambazo zilikuwa zinatukera sana mbili, za Mheshimiwa Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa makamu wake wa pili Ruto, wameshinda.
Dr. Mahiga amesema katika siku 100 za uongozi wa Rais Dr. Magufuli, Tanzania imeweza kutoa mchango mkubwa katika mgogoro wa kisiasa nchini Burundi na kuimarisha uhusiano kati ya Tanzania na nchi nyingine. Waziri Mahiga amesema wizara yake ipo katika hatua ya kubadilisha muundo wa kiutendaji ili kuwawezesha maafisa wa Tanzania waliopo katika balozi mbalimbali nje ya nchi waendane na matarajio ya serikali ya awamu ya tano. Serikali